Dr. Hussein kwa kweli amebadilisha sana mandhari ya Zanzibar. Hivi karibuni nilikuwa na viongozi mawaziri wa sharia kutoka nchi za African Union, Umoja wa nchi za Afrika. Walikuja hapa kufanya mkutano wao, na wale viongozi hawawezi kufanya mkutano katika nchi kama kuna zogo, kuna fujo, matafuta mahali penye utulivu. Leo mikutano mingi ya kimataifa inafanyika Zanzibar kwa sababu ya hali ya amani na utulivu. Lakini amani na utulivu ina watu wanaitengeneza. Kwanza viongozi wetu, alhamdulillah, Dr. Hussein na Mama Samia, tuwapongeze sana. Lakini na wananchi wenyewe tumefahamu umuhimu wa amani katika nchi yetu. Pakitokea fujo, pakitokea zama, hapana kitakachofanyika hapa. Hata kwenye shughuli kama hizi tusingekuja. Wenzetu wanatamani wapate angalau robo ya amani kama hii, hawaipati. Kwa hivyo nitoe wito, ndugu wananchi, wanachama wenzangu na wa vyama vingine wote, tuhakikishe kwamba tunaitunza amani yetu katika nchi yetu ili nchi yetu iweze kupiga maendeleo makubwa zaidi. Imani yangu mwaka mmoja uliobakia tutaona mabadiliko makubwa sana, sisemi miaka 5 inayokuja. Nadhani huu mkasi, nasema mkasi utaongea, lakini mkasi ushaongea na utaendelea kuongea. Barabara hizi zina madhumuni makubwa sana mengi. Moja ni kurahisisha huduma za usafiri. Kasema hapa ndugu Kasim kwa nani wale magereji, watu wa magereji wale sasa hivi wanasikitika hakuna kazi kwa sababu gari haziharibiki, lakini watapata kazi tu kidogo kidogo hivyo hivyo, kutengeneza, kupunguza oil engine kidogo kidogo kidogo, watapata kazi, wasio na wasiwasi. Lakini barabara ikiwa nzuri kama hivi, tunapata faraja ya kufika mahali petu kwa haraka zaidi. Huduma za kiuchumi, za kijamii zinaimarika. Kwa kweli wananchi wa eneo hili la jimbo hili na maeneo ya jirani, nikupongezeni sana kwa kupata barabara hii. Kasema hapa mwenyekiti Talib, asema watu hawa ni wastaarabu wa kutunza barabara, na kataja watu wa kusini, lakini Zanzibar hii watu wote ni wastaarabu. Barabara hii itunzwe. Kidimu nilisema na hapa nasema, tusije tukafika mahali gari linavuja oil, si diesel linamwaga barabarani, haipendezi. Mafuta yale ni sumu kubwa sana. Bwana Cosmas, unajua mafuta yale yanaharibu. Wenzetu hawa wa CCECC wamefanya kazi nzuri, tutunze miundombinu hii. Leo nchi yetu inashuhudia maendeleo makubwa katika sekta ya elimu, afya, viwanja vya ndege, maflyover. Kuna watu wanapita pale pale Makada pale katika roundabout ya Mwanakwerekwe, wakijificha mvua, najua pale siku hizi washapata mwamvuli. Si hasha kwa kasikia watu wametenga magodoro wanalala pale. Kule India madaraja kama yale chini watu ndio nyumba zao wameweka, wamejenga matenti yao mle chini pale, wamejificha. Sasa pale mvua haipenyi, kangiliti tupu ile. Lakini nasema tuwe tukafika hatua hiyo hapa Zanzibar, hatujafika. Tafadhali sana tuitunze miundombinu yetu hii kwa maslahi ya nchi yetu, kwa kizazi chetu cha leo na kinachokuja tukijaliwa inshallah. Wizara ya Ujenzi, muendelee na utaratibu. Nimsikia Mheshimiwa Rais akisema tumieni pesa zenu za mfuko wa barabara katika kuifanyia matengenezo mnapoona, na akasema juzi Rais, taa imegongwa, barabara kidogo imeharibika, kile imechimbika, msingojee tena miaka 2 3 patengenezwe. Jitahidini. Na kwa mliokuwepo Dr. Habiba na timu yako kina hawa kweli, huyu hana mashaka atafanya vizuri, na naamini kabisa chini ya uongozi wa Dr. Khalid wizara hii itapiga hatua kubwa sana. Fanyeni kazi na hakika wananchi tuko pamoja nanyi.